Mwenye pesa nyingi kuliko wewe mwanaume akikusamehe kwa kufanyia mambo haya matano, fahamu amekusamehe kwa moyo mweupe. Ni tofauti na mwanamke ambaye hana pesa akisema amekusamehe. Na ni muhimu sana kujua kwamba wanawake ambao hawana pesa, kama utawafanyia mambo haya matano, wengi wao huwa hawasamehe kwa moyo mweupe. Wengi wao wanasamehe wakiwa bado wana yani roho yao bado inakuwa ina kisasi ndani yao. Lakini mwanamke ambaye ana pesa kuliko wewe mwanaume, ukimfanyia mambo haya matano na akasema amekusamehe, ni kwamba anakuwa amekusamehe kwa moyo mweupe kabisa. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba wanawake ambao hawana fedha, hawana pesa kama wewe mwanaume, akikusamehe huwa kunakuwa na sababu kwa nini amekusamehe. Wengi wao, au sababu mojawapo ambayo inawafanya wanawake ambao wana pesa wanaamua kukusamehe ikiwa umefanya mambo haya matano, wengi wao wanakuwa wanawaza wataenda wapi, wakiangalia maisha nyumbani ndio hivyo. Kwa hiyo inabidi aweze kukusamehe, lakini anabaki na kisasi ndani ya nafsi yake. Lakini mwanamke ambaye ana pesa kuliko wewe mwanaume, anapokusamehe anakusamehe kabisa na hana kinyongo kabisa na wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke mwenye pesa kuliko wewe mwanaume, unapomfanyia mambo haya matano na akasema nimekusamehe, ni kwamba anakuwa amekusamehe. Jambo la kwanza, kukufumania ukiwa unafanya mapenzi na rafiki yake. Yaani kama mwanamke ana pesa na akakufumania na rafiki yake na akadai kwamba amekusamehe, ni kwamba amekusamehe kabisa kabisa na hana kinyongo na wewe. Na wanawake ambao wana pesa wanapoamua kusamehe hili jambo huwa wanasamehe na wanasahau kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili jambo kama utamfanyia mwanamke mwenye pesa alafu akakusamehe, unataka ufahamu kabisa amekusamehe. Yaani hata kama amekufumania na rafiki yake lakini akakwambia nimekusamehe, ni kwamba amekusamehe. Na pia jambo la pili ni kumpiga. Yani kumpiga makofi, kumpiga na ngumi, yani kumfanya jambo lolote la ilimradi umempiga na akasema nimekusamehe, fahamu kabisa kwamba ni kwamba huyo mwanamke atakuwa amekusamehe kabisa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu kwamba ikiwa mwanamke ana pesa alafu ukampiga na akasema amekusamehe, ni kwamba amekusamehe kwa moyo mweupe. Na pia jambo la tatu, kujua au kufahamu kwamba una watoto nje ya ndoa au una mtoto nje ya ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke mwenye pesa anaposema nimekusamehe, haijalishi una watoto nje ya ndoa zaidi ya wangapi au mmoja, ni kwamba anakuwa amekusamehe kabisa. Mwanamke mwenye pesa anapomsamehe mwanaume anakuwa amemsamehe. Kwa hiyo hata kama atajua kwamba una watoto nje ya ndoa alafu akasema amekusamehe, mwanamke mwenye pesa anakuwa amekusamehe. Na pia jambo lingine ni kuwadharau wazazi wake. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke mwenye pesa anapokusamehe kwa sababu ya kuwadharau wazazi wake, fahamu kabisa anakuwa amekusamehe kwa moyo mweupe. Na pia jambo lingine ni kwamba mwanamke mwenye pesa anapokusamehe kwa sababu ya kumnunia kutokana na kukunyima kitumbua, fahamu kabisa anakuwa amekusamehe kwa sababu anakuwa anajua kwamba yeye ndio mwenye makosa na anajua kwamba mwanaume muda wote au muda wote huwa anahitaji kufanya faragha. Kwa hiyo mwanamke mwenye pesa anapokusamehe kwa sababu ya kumnunia kutokana na jinsi ambavyo atakuwa amekunyima kitumbua, unatakiwa kufahamu kwamba anakuwa amekusamehe kwa moyo mweupe. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Na kumbuka pia kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.